Ni hafla ya uwekaji wa jiwe la msingi katika mradi wa kuboresha hali ya upatikanaji wa huduma ya maji katika eneo la Mowe, ambapo mgeni rasmi katika hafla hii ni Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango. Hapa nakutana na waziri wa maji ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Pangani, Jumaa Hamidu Aweso, ambaye ndiye mwenyeji ama ndiye mbunge mwenyewe, waziri mwenye dhamana ya maji. Mheshimiwa, habari?
Safi, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Yes, tunaona kabisa leo kwa mara ya kwanza historia inaenda kuwekwa katika mkoa wa Tanga, hasa katika hii sekta ya maji. Hem, tuambie kama wizara hasa tegemee mambo gani mazuri kupitia kwa?
Kwanza kubwa hili leo tunaenda kulifanya ni jambo la kihistoria ambalo halijawahi kufanyika hapa Tanzania, East Africa na Afrika, kwa maana ya uanzishwaji wa hati fungani. Tunatumia taasisi yetu ya serikali kwa maana tunauza hati hisa, watu wanatupatia fedha, tunajenga miradi ambayo tunaboresha huduma ya watu na makusanyo tunarejesha, watapata faida, lakini pia tutarudisha mitaji yao. Kwa hiyo hili ni jambo mbadala ambalo unaifanya taasisi kujitegemea badala tu kutegemea fedha za serikali. Wakati mwingine tunatamani kufikisha maeneo maji maeneo mbalimbali, lakini wakati mwingine mahitaji ya fedha yanakuwa ni makubwa. Kwa hiyo hii ni fursa ya sekta binafsi, tukaona tushirikiane nao kuhakikisha kwamba tunaboresha huduma ya maji katika jiji la Tanga. Kwa hiyo jiji la Tanga mahitaji yake ya maji ni lita milioni 40, lakini mtambo wetu una uwezo wa kuzalisha maji lita 45,000 milioni, lakini mkakati wetu ni kuhakikisha kwamba maji yanafika hadi Mkinga. Umeona wenzetu wa Mkinga wamekuwa na changamoto sana ya maji na wamekuwa maskini hasa juu ya upatikanaji wa vyanzo vya maji. Leo hata ukichimba maji Mkinga, maji ni ya chumvi, wakati mwingine unaweza usipate maji kabisa. Kwa hiyo mkakati wetu kwamba kupitia mtambo huu kwa maji haya yafike mpaka Mkinga na wana Mkinga waweze kupata huduma maji safi na salama. Lakini tunaona eneo la Muheza nao walikuwa na changamoto ya maji, tunaboresha huduma hiyo ya maji eneo la Muheza na mpaka Pangani. Kwa hiyo tunapowapatia huduma wananchi maji, maana yake wanalipia kwa maana ya kuchangia. Kile kitakachopatikana tutaanza kurejesha, lakini watu watakuwa wamepata huduma ya maji na azma ya rais wetu kwa maana ya kumtoa mwanamama ndoo kichwani itakuwa imetimilika. Kwa hiyo kubwa ambalo tunafarijika kumuona makamu wa rais ambaye ameelekezwa na Mheshimiwa Rais kuja katika shughuli hii, kuja kutuwekea jiwe la msingi, lakini pia kwenda kutuzindulia kwa sababu ni jambo hili la kihistoria, ameipa heshima shughuli yetu. Lakini kama unavyofahamu, pamoja na makamu wa rais Dr. Philip Isdor Mpango, lakini yeye ni mbobezi kwa maana ni mwanafalsafa katika swala zima la kiuchumi. Kwa hiyo atatulidi vizuri kuhakikisha kwamba tunakwenda vizuri na litakuwa ni jambo zuri kwa maana ya taasisi zingine zote za umma kuiga na kuhakikisha kwamba tunajenga maendeleo makubwa katika taifa letu, kwa sababu ukiangalia nchi nyingi huko duniani unazoona zimeendelea, ujue sekta binafsi imeshirika kwa kiwango kikubwa katika kuchangia maendeleo ya taifa letu. Kwa hiyo sisi tumekuwa mfano na tutaendelea kuhakikisha kwamba hili jambo tunalifanya kwa uaminifu na uadilifu mkubwa ili kulete matunda chanya, ili sekta zingine nazo ziweze kushawishika katika uwekezaji wa namna hii.
Sawa, tumeona na umetuambia hapo mazuri ambayo mmefanya katika hii sekta ya maji, lakini hizi zote ni juhudi za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kukuamini na kukupa dhamana hasa kuiongoza sekta hii. Neno lako hasa ni lipi kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan?
Mi neno kubwa la Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, moja, Dr. Samia Suluhu Hassan ni suluhu ya matatizo kwa Watanzania. Lakini la pili ni mwanadiplomasia mbobezi kwa mambo ameweza kusaidia taifa letu hasa katika safari zake za nje. Sisi Wizara ya Maji ni wanufaika wakubwa. Hii miradi mikubwa yote ambayo tunawekezwa ni kutokana na mahusiano mazuri ya rais wetu ambayo ameweza kuyajenga na mashirika mbalimbali na taasisi mbalimbali na hata nchi mbalimbali. Kwa mfano ujenzi wa mradi huu mkubwa wa miji 28 zaidi ya dola milioni 500. Leo tunaenda kujenga mradi kule Simiyu zaidi ya bilioni 400, lakini tunajenga mradi pale Arusha zaidi ya bilioni 520. Na kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa. Ni muhakikishie tu Mheshimiwa Rais dhamira yake ya kumtoa mwanamama ndoo kichwani, sisi kama Wizara ya Maji tutaifanya kwa vitendo kuhakikisha Watanzania wanapata huduma maji safi na salama.
Nikushukuru sana na sana sana Mheshimiwa Waziri.
Asante sana.
Okay, huyo ni Mheshimiwa Jumaa Hamidu Aweso ambaye ni waziri mwenye dhamana katika sekta hii ya maji, ambapo leo hii kama nilivyokuambia Tanga inaenda kuweka historia, ambapo unakuja kuzinduliwa Ama jiwe hili la msingi katika huu mradi wa maji katika maeneo haya ya Mowe Pande mkoani Tanga. Hii yote ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amekusudia katika dhamira yake ya kumtoa mama ndoo kichwani. Mimi ni Ibrahim Kunoga.
Ni msimu mpya na Betway amefanya usajili wa kibabe katika kikosi chake.
Eneo la ushambuliaji mabao yatapatikana na cash out pamoja na swipe bet.
Wapo Kitonga Friday Picks, wapo katika eneo la kiungo. Usisahau kubusi mkeka wako Win Boost.
Ulinzi katika beti yako unapatikana na Betway Odds Boost pamoja na jackpot mserereko ya kila siku.
Unapata zaidi na Betway, na hii ni bab kubwa.
Hakuna shaka juu ya hilo.